Moja kati ya ishu kubwa sana ambayo ilizungumziwa sana mwishoni mwa mwaka 2023 ni kutoelewana kwa DJ7 na Harmonize. Actually wenyewe hawajaonyesha wazi kama hawako sawa lakini hawafanyi kazi wote. Na tetesi zilizokuwepo mtaani ni kwamba wawili hawa wamegombana kwa sababu ya mwanamke, na mwanamke ni Posh Queen. Posh Queen ndo alikuwa mpenzi wa DJ7. So sasa hivi inavyosemekana ni kwamba Posh Queen ana date na Harmonize, kwa maana ya ni mpenzi wa Harmonize. Sasa swali limekuwa kubwa sana mtaani kwamba jamani, mbona hatujawahi kuwaona hawa watu pamoja? Na siku kama tuliwaona pamoja basi tuliona Seven yuko around. Kwa hiyo what happened? Sasa kuna hizi videos ambazo actually ni videos pamoja na pictures ambazo Posh Queen amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anaonekana yuko mwenyewe, yuko mbugani. Okay, tunaweza tukasema labda tour guide ndo alimpiga picha kwa sababu picha amepiga full, sio selfie. So definitely alikuwa na mtu, lakini pia yeye sio mtu muhusika wa mbugani, so hawezi kuwa peke yake, you understand. Lakini inaonekana yuko na mtu mwingine ambaye sio tour guide, ni mwanaume ambaye sauti yake ina mfanano ule ule na sauti ya Harmonize. I don't know if it's Harmonize or he talks like Harmonize, but come and see. Inasemekana wamegombana kwa sababu ya mwanamke. Harmonize kamchukulia mwanamke mwenzake. Mwanamke wa huyo mwenzake DJ7 ni Posh Queen. Sasa come and see, sitakufundisha kila kitu bana. Mengine jitegemee. Okay, hizi ni videos pamoja na pictures ambazo amepost Posh Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually, kama unavyojua, it's a holiday. It's not a holiday. It was holiday. By the way, watu walioenda holiday wengine hawajarudi. So it's a holiday. Watu wana celebrate. Life is every day. My friend, usi complicate. Okay. Hizi ni videos pamoja na pictures ambazo Posh Queen amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu akaandika caption inayosomeka hivi: Nature is the closet place to heaven on earth. Yani nature ni nini? Asilia. Asilia ni eneo, asili ni eneo lililo karibu sana na mbinguni hapa duniani. Akaweka emoji ya twiga, akaweka emoji ya pundamilia, akaweka emoji ya twiga, and then akaweka emoji ya tembo. Oh yes, sasa ukienda slide ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, sasa kwenye hii post yake ambayo kule mbele anaonekana mbuni. Hiyo sasa ndo post ambayo anasikika mzee baba hapa anaongea. Sasa ngoja nifanye hivi, niache aongee hapa alafu nirudi kuendelea kukwambia.
It's fine. Tuchukue ya nyingine. Hivyo.
Can I? Can I do it? Can I
That's him. That's him definitely. I mean, listen to it. Okay, I won't tell you everything, but uh-oh, come and think. But anyway, asubuhi nilikupa story kuhusiana na kile ambacho alikiandika DJ7 kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliongelea machungu yake kwa mwaka 2023 na akasema almanusula uondoke na roho yake, lakini pia akasema siku tatu za mwisho wa mwaka jana zilikuwa ni siku za kuumiza kweli kweli. Zilimuumiza yeye kweli kweli, na anashukuru Mungu kwamba tayari tumefika mwaka 2024. Lakini kitu kingine ambacho alikiandika 7, aliandika kwamba angekuwa na uwezo wa kuongea na mwaka 2024, basi angeuambia mwaka huu usiwe hata kidogo kama mwaka jana, yani chonde chonde usiwe kama mwaka jana. So yeah, nataka uconnect dots hapo. Tunajua showbiz ya Harmonize akiwa na mpenzi basi inakuaga ni mpenzi wa jumuiya, kwa sababu anataka watu wajue kwamba he is in love, anataka aionyeshe dunia. Sasa sijui kama it's true kwamba ndo wana mahusiano au alipita one night stand, I don't know, lakini what is this? This is definitely Harmonize. Okay, not 100% kwa sababu sioni sura yake, lakini oh, Konde Boy, come on, I know my brother. I've been seeing him doing this and that, so I know his voice. Like, you know, we recognize voices. Unajua? Unajua sauti ambayo unaisikiliza mara kwa mara sio rahisi sana kuipotea. Ndio maana hata Kuna video moja niliona bibi harusi anaambiwa, anaitwa bibi harusi, anaambiwa mchague mumewe, aseme mumewe ni yupi, kwa kumsikia akiongea tu, kwa sababu sauti unayoisikia mara kwa mara huwezi kuipotea. Oh, come on. So mi namsikia Harmonize kwenye hii sauti, lakini I don't know kama ni yeye kweli, lakini oh, we have been doing this, unajua tumekuwa tukimfuatilia showbiz zake kuja kukuripotia hapa, so I know definitely it's him, but hapo kwenye proof hapo ndo siwezi. Lakini ndo maana nilikupa nafasi na wewe ya kuisikiliza. Lakini pia Harmonize jinsi alivyo posh ni ugonjwa wake. Yaani Harmonize mwenyewe anakiri kwamba anapenda wanawake ambao kidogo huku nyuma mashallah. Sasa ukimwangalia Posh Queen, yani ndo vitu vyake Harmonize. Kwa hiyo kuna namna ukiambiwa Harmonize amemfanyia hiki DJ 7 unabaki like speechless, like really? Oh, that's bad. Yani you can't say a thing like, ah, no, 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 yule alikuwa mshikaji wake sana, nana hawezi fanya hivyo. No, ukimwangalia Posh unasema yeah, mimi mwenyewe zamani nilikuwa nasema okay, Harmonize anajua mipaka yake, like this is what I wanted, this is what I love the most, but ni mwanamke wa rafiki yangu. We kumbe Harmonize anapenda sana haya mambo. I don't know much about that thing kwamba Harmonize alifanya nini na nini mpaka ikawa hivi na hivi kwa DJ 7, but naombea ikawe heri wapatane bana, kwa sababu kwa washikaji, yani ukiona mpaka mwanaume anakosana na mwanaume mwenzie, that's bad. Yani ujue imefika kwenye point ambayo haielezeki mpaka wanakosana, na haiwezi kawa one time like pap wanakosana moja kwa moja. Yani wanaume wanakuwaga na roho zao kidogo ngumu ngumu, kwa mwanamke sawa, lakini kwa wanaume sasa sijui kama it's not a first time or what, lakini all I know is wanaume hawagombanagi. Sema sijui sasa kwenye experience ya mapenzi huko watu wanaweza wakakosana, si unajua lakini okay, I don't know, Mungu awasaidie bana, waondokane na haya magomvi. Kwanza mwaka na magomvi, ah, that's bad, najua. But kama ni yeye sijui cha kusema hapo, lakini okay, I don't know what to say, but all I know, God is good all the time. All the time, God is good. Happy New Year, guys. It's a new year season. We have to celebrate, but we have to be careful out there, okay? We don't want to lose people again, okay? Tuliwapoteza wanatosha. So, it is what it is. Una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. But Harmonize, Posh Queen, uko tayari kwa ajili ya cinema? You better get ready and get your popcorn ready. Poo, poo, poo. I'm done. Bye-bye.